Hello, mambo vipi? Karibu sana dadas, tuko live kwa hewa, lakini tupo live pia YouTube. Unaweza kwenda kusubscribe kule EastAfricaTV ukaandika pale. Usisahau kukliki kile kikengele ili kuweza kuangalia vipindi vyote vya East Africa. Lakini pia Facebook unaweza kwenda kulike page yetu pale EastAfricaTV, Instagram EastAfricaTV, mambo yakawa poa kabisa, ukatuma comment yako hapo tukaisoma. Lakini na amani zaidi Ijumaa kufungua kipindi kwa haraka namna hii kwa ajili ya Maznat. Wamenipendezesha mimi, Boke pamoja na Najma. Tumependeza, unaona kabisa tunaonekana kabla wenzangu hawajaonekana. Lakini mimi unaniona nilivyo. Unavyoniona mimi na wenzangu hivyo hivyo, bado tumetofautiana sura tu, lakini makeup ile ile ya Maznat. Maznat College pia wanakukaribisha wewe ambaye unahitaji kujifunza mafunzo ya urembo, ushonaji, utengenezaji keki, utengenezaji wa bustani. Namba zao ni 0712000666 au 0752444470. Saluni pamoja na chuo vyote vinapatikana pale Mikocheni. Karibu sana dadas. Hello.
Hi.
Hey, ameamua kupiga mention hapo hapo kabla
Kaamua mwenzangu akatusahau kama yuko na wenzake humu ndani yupo.
Yani hapo hapo, yani hapo hapo. Yani nimetaka hebu sikilizeni niwaambieni, leo weekend ndo inaanza. Umeona? Watu sasa hivi wamekaa asubuhi asubuhi kama hivyo nimewaambia waende YouTube, mtu anaweza akasema ah, ngoja nizime TV hapo nishike simu yangu huku naelekea Maznat. Mambo mtu ayajue mapema mapema. Unaambiwa mchuzi wa mbwa ukipoa haunyweki.
Ah.
wa mbwa.
Wewe mbwa umejuaje? Wewe subiri kwanza, mbwa umejuaje kama akionaga chakula kimepoa hali?
Waliokula, mimi shangazi yangu aliwahi kula.
Eh.
Mchuzi wa mbwa ukipoa unywe.
Aliwahi kula bila kujua. Au nyweki. Yaani muulize mtu aliyewahi kunywa hiyo supu ya mbwa. Ikipoa tu huwezi kula. Mko poa lakini.
Hai, tuko bie.
Tuko poa, tunashukuru.
Tuko bie.
It's Friday, so yay, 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 yay. Friday is always good. Weekend inaanza, so tuko salama.
Mambo fire fire.
Tunashukuru. Tunashukuru Mungu, tuko salama ndio.
Basi poa poa, kama mko fresh, Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Sisi ni matumaini yetu na wewe uko poa, uko fresh kabisa. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa soga ya kwanza itahusika. Kama ilivyo kawaida siku zote katika soga ya kwanza huwa tunaanza na trending topic, mambo ambayo yameongeleka sana mtandaoni au yameonekana huko mtandaoni. Wiki iliyopita, kitu kama hicho, wiki iliyopita wasanii walipata ajali. Lulu Diva pamoja na Belle 9 na Bonge la Nyau walikuwa wanatoka huko kwenye masuala yao ya kazi. Kwa bahati mbaya wakawa wamepata ajali. Lakini sasa kama tunavyowajua wasanii huwaga wana michecheto sana mtandaoni kuposti mambo, mara fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, wanaposti kweli kweli. Ila sasa cha kushangaza, hili swala la ajali ambalo limetokea hatujaona msanii hata mmoja kuposti. Je, wako bize au inakuwa vipi?
Wako bize.
Tukaamua kulileta hapa dada, zinakuuliza, ni kweli majukumu yanaweza kupelekea kuwasahau watu wako wa karibu wanapopata matatizo? Yaani wewe una majukumu mengi, hatujui huko labda walipigiana simu, sisi hatujui, lakini tushawazoea mambo yao mtandaoni.
Mpaka tuwaone mtandaoni kama amepiga simu ni nyie. So, mimi siwezi kuzidiwa na majukumu mpaka ikafika kipindi nikasahau wale watu ambao ni wa karibu sana kwangu na ni wa muhimu. Hata kama sio kwamba labda tuko karibu kivyo, ila nawafahamu kwamba hawa tupo kwenye tasnia moja au tuko ofisi moja ama tupo familia moja. Yaani amepata matatizo ni lazima niwe concerned na huyo mtu. Sawa, nitampigia simu. Lakini kama nimeshazoeleka mimi maisha yangu nilikuwa ni wa mtandaoni, nitafanya cha mtandao. Kwa sababu wasanii sisi tushazoea mtu akijifungua atapostiwa na watu hongera, baby shower atapostiwa na watu hongera, mtu kafanya sijui ana launch sijui EP hongera, mtu kapata ajali atapostiwa pole sana, mtu katekwa, mtu kafa, vitu kama hivyo. Lakini kwa hili mimi binafsi kuna wasanii ambao nimeshangaa. Mfano, nilivyoona Lulu Diva direct nilienda maki, nilivyoona zinasambaa kabla ya source ambayo mimi huwa naifuatilia mara nyingi kama EastAfricaTV na Millard Ayo, page za Instagram hizo. Kabla sijaenda kuangalia hizo page mbili ambazo nazifuatilia sana kujua kama hii taarifa kweli ina uhakika, nikajikuta kwamba nataka niangalie watu ambao nawajua hawa watu lazima watakuwa wamepost sababu ni ndugu yao na ni mtu wao karibu. Nikaenda kwa Wema Sepetu, sijamwona akimpost Lulu Diva. Nikaenda kwa Idris Sultan, sijamwona amempost Lulu Diva. Hata Insta story nikajiuliza, au taarifa ya uongo, watakuwa wamezusha.
Ukajiuliza.
Baadaye akaja akapost Millard Ayo EastAfricaTV page. He. Kwa hiyo hii taarifa kumbe ni ya kweli.
Baadaye ndo nikaona Millard Ayo tena kaposti kwamba kwa sababu alitoka kwenye mambo ya vyama huko, kwa hiyo mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole alisema kwamba anawapa pole sana kwa sababu walitoka kule. Lakini sijaona wasanii wakishughulika na hili hadi Steven Nyerere.
Yuko busy.
Ubize hiyo kwio. Yaani imefika kipindi mpaka mtu uelewi. Sasa nikasema Ndo nimejibu mara ya kwanza kwamba mimi binafsi siwezi kukingwa hivyo na majukumu mpaka kafika kipindi Boke siombi, nakataa kwa jina la Yesu siombi, kapata tatizo lolote lile na ninalifahamu.
Sasa tuje kwa upande wako wewe Najma.
Kama ninalifahamu, sio kwamba amekaa kimya. Kama ninalifahamu mimi siwezi kukaa kimya hata kama nimetingwa na majukumu kiasi gani. Sisi mwanne mwenzetu sialifiwa hapa. Hatujaposta lakini tulienda msibani.
Ndio.
Ehe, kwa hapo hapo ulichosema hivyo, ehe, tatizo lenu nyinyi wa mafanzi, tatizo lenu
Umerudi kule.
Panzi huyo.
nyinyi mafanzi, mmekariri sana social media, imewakaa vizuri sana, imewatawala to a
Tumekariri lele.
Si maisha yangu tunayoyaona huko.
point where mtu asipoposti kitu social media basi hajafanya. Sawa, mimi nakwambiaje, huku social media huku kutakuja kutuua siku moja. Kwa sababu sasa hivi mtu, let's say msiba umetokea, mtu asipoposti msiba kutoa pole kwenye social media, basi huyu ni mbaya, oh, star hajaposti ni mbaya. Da, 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 da. Jamani, hii social media, Mungu yuko social media. Ah, huyo Wema Sepetu rafiki yake Lulu Diva. Idris Sultan ni ndugu yake Lulu Diva. I'm sure he was the first one pale hospitali.
Ni kweli, ni kweli.
I am sure. Alivyosikia tu hapo, I'm sure he was the first one pale. Sio lazima mpaka aende kupost kwenye ma status, aende kupost kwenye ma social media, aende kupost kwenye bwana, hii inabidi iishe kabisa.
Sasa wameshatuzoesha, wafanye walivyotuzoesha. Sisi hatuwaoni huko kisirini ndani ndani.
Na mimi nawaambia hivi, mimi nilishawaambia na naongea hapa kwenye Dadas na nilishawaambia rafiki zangu, vitu vya kuniposti mimi ambavyo nita tolerate ni whether sijui birthday, whether sijui labda nimeolewa, whether sijui engagement, hivyo vitu.
Engagement.
Sijui mimi nimefiwa na mtu wangu wa karibu, God forbid, nimefiwa sijui na mzazi wangu, unaenda kunipia pole Instagram, pole Boke kwa kufiwa. Hilo shushu hata kama sijaingia, yani nikisikia nitakuja kukupa shushu pale pale kwenye comment.
Kwenye comment mfiwa.
Pale pale kwenye comment nitakuja kukupa shushu. Kwa sababu yani wewe umeona kwenda kunipia pole, unaenda kunipia pole Instagram. Hapo si ajabu hata simu hujanipigia, hata message hujanitumia, unaenda kunipia pole Instagram.
Sasa hilo tatizo. Hilo sasa tatizo.
Kwanza nani kakutuma ni mimi uende kuniposti mtu wangu amefariki, uende kuniposti? Mimi nimekutuma? Sijakutuma. Achana na mambo ya social media. Mimi hapa binafsi, when it comes to death, when it comes to magonjwa, when it comes to vitu kama hivyo, social media naweka pembeni sana.
Matatizo yoyote.
Huwaga napata blows sana kwa watu wa social media, kwa sababu ukiangalia mimi wasipostigi misiba. Because for me that's where I draw the line. Yani pale ndo ambapo ninapochora mstari kwangu mimi kwamba msiba sio social media. So mimi mtu akifariki au mtu kuna msiba fulani, kwa sababu yule mtu ni umuombee, kwa sababu hayupo kuona yale mambo yote ambayo utamwandikia pale.
Ndio.
Hayupo, ameshaondoka. So the best thing you can do ni kumuombea yule mtu kule anakoenda afike salama, apokelewe salama, maisha yake yaendelee salama huko alikwenda, kwa sababu tunaamini kwamba roho yake inaendelea kuishi, si ndio? Mimi social media siweki, yani ni mara chache sana, yani ndio utanikuta mimi nimeweka mara chache.
Weka msiba.
Mimi siweki hata msiba social media.
Hata status yenyewe hapost.
I don't, kwa sababu mimi nimekwambia kwenye msiba, kwenye matatizo, that's where I draw the line. Eti sijui rafiki anaumwa, mtu anaumwa, rafiki yake kalazwa, kamposti. Pole sana kwa kuumwa, kamposti mtu kalazwa na madrip, pole sana kwa kuumwa.
Utapona.
Na emoji za machozi.
What are you talking about? What? Mimi nimewaambia marafiki zangu wanajua, na hii naongea hapa kwenye Dadas. Nishaambia marafiki zangu wanajua, nishawaambia watu wangu wa karibu wanajua. The day I go, the day Boke goes. Fumba macho, niombee huko na kuenda nifike salama. Mambo ya kwanza kuniandikia waraka Instagram, sijui Boke, wengine anaposti hadi text za mwisho tulizoongea, tuliongea hivi, anaweka na
Na utapostiwa tu. Ndio.
Why?
text pale.
Why?
Mambo hayo mimi sitaki. Sitaki kabisa, sitaki. Taarifa kama ni pages za taarifa zile za kutoa habari kwamba mtangazaji wa EATV amefanya hivi, zitoe hizo habari. Lakini wale ndugu wanaojifanya wananijua sana, wale marafiki sijui watu ndugu jamaa na marafiki wale, kuja kuniwekea riposti pale Najma.
Marafiki wa karibu.
Boke jamani, jana tu sikujua kama ndio unaniaga. Boke jana tumemaliza kipindi.
Bwana Boke atakuongeza taarifa. Tunafuta kwa damu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Sitaki. Nimeshasema sitaki.
Boke basi.
No.
Boke anaweka msisitizo.
Nimesema na nimeshawaambia mimi watu wangu, mimi nishawaambia sitaki.
Yaani
Kwa sababu ukiniposti pale ukaniandikia hiyo page yote ya poem, it doesn't do anything for me.
sasa wewe wajui watu. Wewe wajui watu. Ndio unaposema kama ukiondoka hii video hii siku
Tell me now.
Alafu pengine
nayoongea itapostiwa hii video.
Niambie sasa hivi Boke, how important I am, tell me today.
unaumwa hata hujaona message yake.
Wakati na akili zangu naweza kusoma, itanigusa. Tell me today. Usisubiri mpaka nimeondoka uende kuweka post pa uende kuweka poem yako, shairi lako kaenda
Ulikuwa mkarimu.
Mai wangu, mai wangu umeniacha.
fumba macho, no, fumba macho, niombee na kuenda niende salama, nipokelewe salama. That's enough for me. Nimemaliza. Kwa hiyo mimi mambo haya ma social media, haya ma social media. Tuposti posti tu, tumepozi, tunafanya mazoezi, tunakula, sijui tuposti matangazo, tuposti nini. When it comes to death, when it comes to matatizo, mimi naona tuweke social media pembeni.
Hayo ni maoni ya Boke.
Kuwe na mipaka. Aya.
Wewe vipi?
Hadi joto nasikia.
Aisee, ni hatari.
Joto kweli unajipepee.
Ni kweli majukumu yanaweza kupelekea kuwasahau watu wako wa karibu wanapopitia matatizo? Inategemea na huyo mtu wangu, mtu wangu wa karibu. Kama niko bize nitaangalia kwanza ubize wangu, kama nina kazi nitafanya kazi zangu, kisha nitageukia kwenye upande wake wa tatizo. Kwa sababu unakuta mtu kweli ana matatizo, ni rafiki yako wa karibu, na wewe pia una majukumu ambayo unatakiwa uyatimize ya kifamilia. So nitabidi nifanye kwanza majukumu yangu niyamalize, ndio nitageuka upande wa pili kwa huyo mtu wangu wa karibu. Na unaweza ukawa na mtu wako wa karibu lakini mnafiki. Unakuwa na rafiki yako, yani mtu wa karibu sawa, lakini wewe utu wake wa karibu ukiumwa hakujui wewe umeumwaje. Labda tu mwambie shoga yangu nina kitchen party, nina kitchen dawa, kwa hiyo shoga yangu, na hapo utampata. Ukiumwa hata ukimwambia yeye hana habari. Yaani hana habari kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Nasla, yaani ni rafiki ule urafiki, si ule wa ndani, ila ni rafiki yangu na ninampenda na ninamuelewa. Ameumwa mguu, mguu wake nini kama umeteguka. Kwa hiyo kafungwa lile POP wanaita ile, kafungwa. Ana marafiki hivi boki. Hivi unajua marafiki msururu kutoka huko mpaka huku. Afu uliza hiyo ajali alipata wapi ya mguu kuvunjika? Kwenye birthday ya rafiki yake. Alienda usiku kwenye birthday kule, anaenda chooni, akadondoka mguu kavunjika. Huyo mwenye shughuli kaenda mara hizi mara mbili tu, yuko bize na bora hata angekuwa anafanya kazi. Yuko bize na mambo yake, yani mambo yake mengine kabisa, sio kwamba mambo ya kazi. Yuko bize na mtaa, yuko bize na umbea, yuko bize na kila kitu. Mimi ndo naenda pale mwenyewe anasema, yani sasa hivi ndo nimemjua mtu wangu wa karibu. Mimi naangalia na huyo mtu wa karibu, karibu wewe ukoje? Kwa hiyo lazima nifanye mambo yangu, ndio huyo mtu wa karibu baadaye nitamwangalia. Maana baada ya kumwangalia au kumsikiliza mtu wa karibu, lazima maisha baadaye yaendelee.
Ila still hapo kuna watu wa jamani, kiukweli kuna some of our friends ambao huwa wanapenda attention. Mimi niliwahi kugomba hiyo unaosema mguu kuteguka, kufungwa POP. Mimi niliwahi kwenda kulazwa polisi na rafiki yangu kwa sababu ya ugomvi wa hicho kitu. Eti mimi kisa sijampa pole, tukagombana chuo. I will never forget, anaitwa Zainab. Yaani nimetoka mimi nyumbani kipindi hicho naumwa sana tumbo, nimelazwa nini huko, nimerudi niko weak, ndo narudi sana changamana na mambo ya chuo, nirudishe vitu vikae sawa. Tumetoka kula nje, tunarudi sasa ndani, Mwalimu Nyerere pale tunatembea. Sasa mimi sijamuona kavaa dera kubwa. Ile POP huku chini sioni, dera linatambaa, mimi sijamwangalia. Sasa baadaye ananiambia, Sasa ananiambia mbona anaguna guna vipi? Tuko kama wanne tunatembea. Nikamwambia Zainab, mbona unaguka kama unanungunika WhatsApp? Akaniambia yani Najma, tokea umetoka huko nyumbani, umetoka sijui kuumwa, umerudi hata kunipa pole, hujaona kama nimeumia mguu. That was so childish. I was like mimi sijakuona. Yaani kutokukuona tu ndo una panic. Na nikamjibu kawaida nikamwambia umeumia? Sijakuona pole. Yaani sasa na mimi watu wameposti, pole Zainab, pole.
Wamempost. Mimi ndo hayo mambo sitaki mimi hayo.
Get well soon. Mimi sasa sijamposti. Jamani vita ligeukia kwangu.
Mimi napenda
Subiri,
Kuna watu
kupostiwa.
subiri.
uona
Mimi ni post.
Nikamwambiaje? Nikamwambiaje mimi sijakuona, ndio maana hata nimeshangaa watu wanakuposti sielewi, ndio maana I wanted to ask you lakini nimeona haijakaa in situation.
ila wewe na wewe uliona wewe.
Basi wallahi sikuona jamani, mimi sikumuona, ndio nashangaa huyu mbona mimi
Wewe sasa ulivyoona watu wameposti, watu wasingemuuliza kama rafiki yako.
si, ndo yani ndo nilikuwa sasa ndo nimeona baadaye ndo tunakuja kukutana sasa. Tunakutana ndo naambia kwani ilikuwaje?
Ulimfanyia makusudi.
No, she's my good friend, sikufanya makusudi.
Sasa wewe umeona wenzako wamemposti good friend wako ameumia.
Jamani alipanic. Sasa sikiliza, ndo watu sasa muda mwingine pia kwa nini mpige wakati nitakutana naye baadaye?
Wewe kwa nini usimpigie simu? Mimi mbona watu wanakuposti mimi sijui.
Sasa pia hapa ndo unakuja kukuta kwamba kumbe kuna watu wengine wanakusaidia waki expect something in return. Mimi kisa eti niliumwa tumbo, ulinisaidia, ulinibeba hoi, nilizimia mpaka nikafika nyumbani nikalazwa drip, nimerudi. Unataka sasa ile mimi kila mwezi ukizimia na tumbo lako ninakuhudumia, wewe unajifanya leo hujaniona, sijui nini, unajua nilivyoteguka mpaka
Lakini Najma, huyo rafiki
Kama alikubeba pia
sikumuona jamani.
yako ana right ya kukasirika.
Jamani sikumuona kweli.
Kwa sababu wewe umeona rafiki yako amepostiwa status.
alikuendo wewe
Subiri, acha kumhendo. Hiyo hapana. Rafiki yako umeona watu wanamposti status kumpa pole. Rafiki yako wa karibu. Kweli, wewe mtu rafiki yako unamwona watu wanamposti, immediately kitu cha kufanya hapo ni kupiga simu, yo, what's Going on?
No, no. Sikiliza. Ngoja nikwambie.
Mbona unapostiwa status una nini?
Sikiliza situation ilivyo. Nimefika chuo, nimekaa, ndo nashika simu naangalia yani ile vitu vya watu.
Hapo hapo
Namcheki sasa Zainab uko wapi? I'm coming, ndo napanda ngazi nakuja. Naangalia status za watu. Mbona watu wamemposti pole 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 pole. Pole ugua pole. Lakini sio watu wengi, of course wale watu wake wa karibu kwamba ugua pole girlfriend na nini. Hey, mara paka ingia. Vipi kwema kwema, ah twende bwana tukale. Sasa ili yani hata sina habari. Baadaye ndo tunarudi sasa kutoka kula ndo namuuliza kwani wewe mbona watu wamekuposti? Najma, you don't care about me.
lazima afeel hivyo mtu anamaliza. Listen, kwa mimi
Hata kama mimi.
Don't stress me.
kwa busy. I think when you grow older, when you're older, unajua kwamba watu wana vitu vingi sana wanafanya.
Ni kweli.
Usitarajie vitu fulani kutoka kwa watu, hata kama ni marafiki zako wa karibu. Waache wafanye kwa uwezo wao wanaoweza.
Kabisa.
Yaani waache wafanye kwa vile wanavyoweza. Usiweke matarajio yao kwao kwamba nimepata tatizo watakuwepo 24/7 kabisa.
Fulani atanifanyia.
Like I said, waache wafanye kwa uwezo wao wanaweza kufanya. Kama umepata tatizo, anaweza kuja mara moja, mwache aje mara moja. Sio anaweza kuja mara mbili, mwache aje mara mbili. Sio lazima aje kila siku. Waache, kwa sababu nao wana maisha yao yanaendelea, nao wana tribulations zao zinaendelea, na wana vitu vyao yanaendelea. Probably kuna vitu pia wanapitia hata hawajakwambia, na wao wana mambo yao mengi yanaendelea. So mimi usually huwa siweki expectations zangu kwa marafiki zangu hata wa karibu kiasi gani, siweki.
Punguza expectations kabisa.
So vitu ambavyo napitia, kama watakuwepo pale kunisaidia kidogo, watanisaidia kwa vile wanavyoweza.
Yeah.
Sitasema eti oh because hawakuwepo sijui nini. Ni jukumu langu mimi ku make sure kwamba na sort out vitu vyangu viende vinavyotakiwa kwenda. Mimi na Mungu anasaidia kwamba atanivukisha, atanipeleka pale ambapo napotaka kwenda. So watu ambao wananuna ni wale watu ambao wanaweka matarajio makubwa sana kwa
Wana too much expectations kabisa.
Kabisa kwa wenzao.
marafiki au kwa watu wao wa karibu kuwafanyia vitu fulani. Unamweka matarajio makubwa sana kwa boyfriend wako, ukiumwa aache kazi awe yuko hapo, akienda kazini umenuna sijui nini, yani awe hapo, akupeleke hospitali,
Aje kufuata.
Ukiungua upulizwe.
akufanye hiki, sijui kufanya nini. Sijabu hapo unaumwa tumbo la period tu, wala hata umwe chochote, tumbo la period linakununisha, linakununisha kwa sababu boyfriend kakuacha kaenda kazini.
La period dada. Akaniacha.
So much expectations, na ni binadamu, kwa sababu sisi ni binadamu, so tunafanya hivyo, tunakuwa hivyo, tuna kechi sana. Yaani kuna watu wana kechi sana, hakuwepo, hakuja, sijui nini, nimefanya hivi nini. Mimi sinaga hizo mwanangu, yani sina hizo. Upo upo, haupo haupo, yani hivyo, yani upo upo, haupo upo.
Na mimi siendi akipata tatizo.
Kwanza mimi mpaka nije kuconfess kwako kwamba nina tatizo 1 2 3 4 5, yani hapo parefu, yani hapo parefu sana kuconfess.
Mtu umemshiba huyo.
Mimi naweza nikawa na matatizo yangu naenda zangu yani taratibu tu mimi mwenyewe, kwa sababu najua kama leo pananyesha, kesho jua litawaka, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ni kwamba yataisha tu. Kwani unabebesha mizigo watu wengine mizigo yako? Hii mizigo yako babu, mizigo yako babu ibebe mwenyewe.
Hapo napo hapo napo hilo neno. Pambana.
Unaenda kununia watu, wewe umeanguka umevunjika mguu, unaenda kumnunia Najma kisa hajakwambia pole. Kwani Najma ndo kakuvunja mguu?
Pambana na hela yote.
Yaani vipi? Yaani hivyo kama lazima akupe pole, akikupa pole unapona.
Lazima unipe pole, pole kidogo inatia nguvu.
Hapo sasa.
Siponi lakini kidogo pole inakuwa
Lakini
Muhimu
inatia nguvu.
wanavyosema kuna watu wanapenda kudeka.
uhai. Sana.
Kudeka, yani kuna watu mimi na marafiki wanadeka. Wanadeka. Mimi mtoto wa mwisho ananiambiaga kila siku, oh, watu wa mwisho wanapenda, ila jamani na marafiki wanapenda kudeka.
Wanakudekea tena.
Adeka sio tu kudeka, attention.
Thank you.
Attention.
Yaani muda wote unamkea yeye tu.
Kuna watu yani attention kwao ni kitu cha, yani wanapenda tu attention, yani attention.
Akidondosha kichozi kidogo, oh sorry my
Ka
Attention, attention.
dear.
ameunga pale. Pole Mungu wapi? Wewe. Wewe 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 kuna watu
Attention. Yani muda wote. He, pambana na hali yako.
Hatari.
deal with your thing kwanza.
Usistress na
Mwisho wa
Yani
stress na vitu vyako. Kama mtu yuko busy, kama mtu yuko busy to wind up, kama mtu yuko mtu wako wa karibu, wewe unapitia kitu.
siku maisha yanaendelea.
Kama yuko busy, gundua kwamba na yeye pia ana maisha yake, ana vitu vyake, ana vitu vyake ambavyo vinamsumbua na yeye anapambana na hali yake kivyake.
Kabisa.
Kwa hiyo kubali, pokea kile atakachokupa. Sio amekuja siku moja, mtu amekuja siku moja kukuona, bado anasema kaja siku moja, kaja siku
kwenye siku moja tu hajaja hata.
Hajaleta
mbili tu.
Mshukuru Mungu hata kwa hizo siku mbili.
chochote.
Mshukuru Mungu kwa hizo siku mbili singekuja.
Kaacha vitu vyake, kaacha mambo yake, kaja hiyo siku moja kukujulia hali.
Mimi kwenye kuona na mambo mengi, mimi mwenyewe maisha yangu kuniona, mimi mwenyewe maisha yangu ndo mtu wangu wa karibu. Nafanya kwanza mambo mengine alafu baadaye tutajua hali yako inaendaje. Hiyo ndo ilikuwa soga yetu ya kwanza, lakini tunaenda mapumziko mafupi, tunarudi na soga ya pili. So endelea kukaa hapo hapo kwa sababu kuna vitu vizuri sana tumekuandalia siku ya leo.